Kasongo one time. One time. A time now one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. One time. Harambee. Tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa. We are tired now. One time. Asiende. Tunasema leo. One time. Nguvu ya umoja. Power of unity. One time.
Sema one term. Wewe William Ruto, Wewe Kasongo, wewe muuaji,
One time. One time.
Wewe mwizi, wewe Kasongo. Harambee!
One time. One time. Harambee. One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time. One time.
Sema one term.
Kasongo one time. One time. A time now one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. One time. Harambee. Tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa. We are tired now. One time.
One time.
Sema one term.
Kasongo one time. One time. Atenda one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. One time. Harambee. Tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa. We are tired now. One time. Asiende. Tunasema leo. One time. Umoja, umoja. Power of unity. One time.
Sema one term. Wewe William Ruto.
One time.
Wewe Kasongo. Wewe muuaji.
One time.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo. Harambee.
One time. One time. One time. One time. One time.
Gen Z power. Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya. Na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time. One time. Kasongo one time. Atenda one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. One time. Tumechoka sasa, we are tired now. One time. Asiende, tunasema leo. One time. Umoja, power of unity. One time.
Sema one term. Wewe William Ruto.
One time.
Wewe Kasongo. Wewe muuaji.
One time.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo.
One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time. One time.
Sema one term.
Kasongo one time. One time. Ataenda one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. One time. Harambee, tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa. We are tired now. One time. Ande asiende, tunasema leo. One time. Mbuya, umoja, power of unity. One time.
Sema one term. Wewe William Ruto.
One time.
Wewe Kasongo. Wewe muuaji.
One time.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo. Harambee!
One time. One time. Harambee! One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time. One time.
Sema one term.
Kasongo one time. One time. Ataenda one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time.
Harambee, tunapiga kelele.
Haya, haya, Kikuyu hoi! Kikuyu hoi! Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba, no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona twatũrĩrio nĩ Kasongo mena Kimani wa Ichung'wa, mũkeyũmia. Ona ni ndĩũmĩtie wakahĩtu wa kairĩtu. Hapa Kikuyu Riggy G amefika. Huyu msaliti wa jamii yetu Kimani Ichung'wa alisema Riggy G asifike Kikuyu. Amefika hajafika? Amefika hajafika? Hapa ni Kikuyu, hapa ni Kikuyu. Riggy G yako nyumbani, yako nyumbani. E muciĩ kana ndarĩ mũciĩ? Ni akaribishwo pio. Wangapi wanamkaribisha Riggy G? Wanamkaribisha Riggy G. Bas, watu wa Kikuyu, nataka kuuliza, chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Si ni ile ya kusikiza ground? Tusikiza ground, tusikiza ground. Hapa Kikuyu munasemaje? Munasemaje? Kikuyu munasemaje? Watu ya Kikuyu munasemaje? Ate murauga atia? Ate murauga atia? Harambee! Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe mtu ya Singapore, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Naomba wale wako na mabango muweke chini. Wale wako na mabango muweke chini ndio tuweze kuelewana. Watu ya Kikuyu, mnajua mwezi 2 iliyopita nilijaribu kuja hapa, polisi wa hapa Kikuyu wakapangwa na Kimani Ichung'wa, wakapiga wananchi, wakanyang'anya hao mali yao, wakashika akina mama na nguvu, wakanipiga tear gas, wakanipiga risasi. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwema, leo tumefika hapa Kikuyu tuongee na watu ya Kikuyu. Harambee! Harambee! Watu ya Kikuyu ni one term, si one term? Ni one term, si one term? Huyu msaliti wa jamii yetu, huyu Ichung'wa, anasema ati hapa nyinyi ni watu ya UDA. Hapa iko mtu ya UDA? Iko mtu ya Kasongo? Ati Ichung'wa anaambia Kasongo ati hapa ni kwake. Kasongo hapa ako na kura. Mumemalizana na yeye kabisa. Harambee! Wewe Kasongo, tuko na shida na wewe hapa Kikuyu. Wakati ya Gen Z protest, mkiwa na Kimani Ichung'wa, mulituma wakora na polisi wakachoma maduka, wakaharibu vitu ya wananchi, wakaiba bunduki, wakachoma koti, mkawekelea watoto wetu, mkawapeleka kotini. Wewe Kasongo, shida yetu na wewe ni kutumia Kimani Ichung'wa kuharibu mali ya watu ya Kikuyu, na tuko na shida na wewe. Harambee! Harambee! Watu wetu, muko tayari tupeleke Kasongo nyumbani? Kuna kura atapata hapa Kikuyu? Kasongo atapata kura Kikuyu? Iko kura atapata Kikuyu? Aende asiende? Aende asiende? Mimi nauliza watu wetu, ukiangalia leo pale Nyamakima, pale Tom Mboya, Road, pale Kirinyaga Road, KRA wameongeza container kutoka 2.5 million mpaka 3.2 million, na ile ya nguo kutoka 4 million mpaka 6 million. Na yule mtu ameletwa KRA juzi anaitwa Aden, anaongelesha wafanyibiashara kwa WhatsApp ndio wasiende kotini. Ile tabia alikuwa nayo State House ya kutoa watu kwa WhatsApp group ameileta KRA. Wewe Commissioner General, ukitaka kuongea na walipa kodi uandikie official letter, wacha kutuma WhatsApp messages ndio watu waweze kwenda kotini. Mimi naambia wale consolidators, msikubali kulipa hiyo kodi mpya, na huo mgomo mumepanga ya Ijumaa, Riggy G na Wakenya tunaunga mkono, kwa sababu hiyo kodi Kasongo anaiba, anaenda kuhonga wafanyikura. Harambee! Hiyo kodi Kasongo anachukua ndio anapatia Ichung'wah na Soprano kuhonga wananchi. Na mimi nitaka niseme, Kasongo, wewe umeharibu kila kitu katika dunia hii. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani aliharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani aliharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameleta goons hapa Kikuyu? Nani ameharibu biashara? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mimi nitangaze nikiwa hapa Kikuyu, ambaye ndio jina ya jamii yetu. Hapa Kikuyu ndio Kasongo hatafikisha kura 500 katika Kikuyu constituency. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo umeleta mambo ya goons, wamehangaisha watu hapa mlimani. Nilikuambia goons hata wewe watakula wewe. Leo katika Emurua Dikirr kwa Kipsigis, goons wamekuja mkutano yako, wanapiga watu wengine, kwa sababu nilikuambia huna control ya goons. Ukileta goons watakuja kuumiza mpaka wewe na watu wenu. Lakini hapa mlimani nataka nitangaze na nifurahi, vijana ya Kikuyu mumesema hapa hamtakubali goons kupiga watu. Harambee! Ninaambiwa Kimani Ichung'wah alikuwa anazunguka hapa kutafuta vijana awapatie pesa ya Kasongo ati waumize akina mama. Vijana wakachukua pesa wakazima simu, wakasema hawezi kubali kuumiza Wakikuyu wenzao. Harambee! Harambee! Nĩguo andũ aitũ, tulipata shida kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Ngoja nitamsaidia, sawa, nimeona. Haya, nitamsaidia huyo kijana. Haya, sawa sawa, nitasaidia kwa hiyo maneno. Thank you. Hiyo maneno nitasaidia. Watu wa Kikuyu tulipata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tulipofika kwa mto tukaambiwa tushuke, tukapata matatizo. Huyo Waithera nitamsaidia, ni sawa, nitamsaidia, si ndio? Sasa tumetengeneza gari yetu, chama yetu ya kisiasa ya kutafuta serikali na kuchunga maslahi yetu, chama yetu ya DC. Wacha nione watu ya DCP, watu wetu wa Kikuyu. Tulipata shida kwa kwenda kwa wasaliti wa jamii yetu, wale ambayo wamenunuliwa na Kasongo, wakauza jamii yetu, wakatuuza kama bei ya jioni. Kasongo akatuhangaisha, akaua Gen Z, akaharibu biashara yetu, akaongeza kodi, akaongeza pesa ya hospitali, akaharibu uchumi wetu kwa sababu ya wasaliti wa jamii yetu. Msaliti wa jamii yetu mkubwa katika Jamhuri ya Kenya ni huyu mjumbe Kimani Ichung'wah, ni msaliti wa jamii yetu. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kimani Ichung'wah aende, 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 aende? Basi mimi nataka kutangaza Operation Fagia hapa Kikuyu, si ndio? Ya kufagia wasaliti wote na takataka ya siasa Na kasia ya siasa. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! UDA, Wheelbarrow, takataka ya siasa, kasia ya siasa, Kimani Ichung'wah, Wamuratha, Soprano, Kasongo na Kasongo, wa Kasongo. Wangapi wanasema tufagia Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah afagiliwe aende nyumbani? Harambee! Hata huyu Kasongo, ngoja kidogo Fufusera, hata anapanga kugawanya mlima. Hata Kimani Ichung'wah anamwambia hata atoe Kiambu kwa mlima. Inawezekana? Wewe msaliti Kimani Ichung'wah, mlima hapana mipaka, mlima ni jamii. Sisi ndio mlima, sisi ndio mlima, na mlima ni mo, mlima ni mo, chama ni mo, kiongozi ni mo. Ati anatumia mtu anaitwa Soprano, yule alimsaidia kuua Gen Z. Kasongo na Soprano ndio waliua Gen Z, na wewe Soprano uko na damu ya Gen Z. Hata sasa anamwambia Soprano ati agawe mlima. Soprano hata sauti ya kugawa mlima huna. Ati ikiambiwa agawe mlima ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Mimi nimeambiwa na rais nimsaidie kugawa mlima, tunataka tutoe Kiambu kwa mlima. Soprano ni bure si bure, ni bonoko si bonoko, aende asiende? Wangapi nasema Soprano aende? Andũ a nyũmba itũ, vuvuzela kidogo, ke twarie cia mũciĩ, nĩguo twarie cia mũciĩ, nyũmba ĩcire kana ndĩgacire. Andũ aitũ, ndoka Gĩkũyũ, ngoro yakwa ĩinamĩte tondũ maũndũ marĩa mothe Ruto atũbangĩire makũnyarira rũrĩrĩ, makũnina Mũgĩkũyũ na Mũembu na Mũmĩrũ, mabangagĩrwo gũkũ Gĩkũyũ nĩ Kimani wa Ichung'wa. Nĩwe ũmũteithagia kũnyarira nyũmba itũ, nĩwe ũmũteithagia kũbuta Mũgĩkũyũ gwa KRA, nĩwe ũmũteithagia kũbuta Mũgĩkũyũ jeshi, nĩwe ũmũteithagia kũnina biacara cia Mũgĩkũyũ. Mũndũ ũcio nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, na gũtirĩ kũingata Ruto tũtige Kimani wa Ichung'wa, gũtirĩ wĩra tũrutĩte. Kimani wa Ichung'wa na Ruto no nginya mainũka hĩndĩ ĩno. Nĩ twaiguithania atĩ mũndũ ũrĩa ũkunyanĩire nyũmba itũ, mũndũ ũrĩa wanyitirwo nĩ Ruto akĩrwo ingata Rigathi wa Gachagua nĩgetha rũrĩrĩ rũninwo rwage mũtongoria nĩ Kimani wa Ichung'wa. Akĩnengerwo mbeca nĩ Ruto ahe ambunge maingate wa Gachagua, rũrĩrĩ rũtigwo rũtarĩ mũtongoria. Magoti marĩa mothe mongereirwo andũ, Kimani wa Ichung'wa nĩwe ũrehaga mbunge. Biacara iria ciothe ihingĩtwo cia Gĩkũyũ, cia Mũgĩkũyũ, Kimani wa Ichung'wa nĩwe ũtwagĩra Ruto listi ya itonga ciothe cia Gĩkũyũ, akauga ũrĩa ikũninwo. Nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, nĩ gakũnia ka rũrĩrĩ, nĩ kunda ngũtũme ya Ruto, no nginya ainũke. Kimani Ichung'wa aende asiende? Wangapi wanasema Kimani Ichung'wa? Nataka nimkaribishe kijana yangu, kijana Gĩtungati, kĩmwana kĩa rũrĩrĩ, Seneta wa Nyandarua, Mheshimiwa John Methu.
Bas Kikuyu oye! Kikuyu oye! Kikuyu oye! Kikuyu oye! Hebu niombe wenye mabango hapo waweke chini ndio naona na watu wako wengi. Gai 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 gai. Hebu weka hii chini. Hebu weka ile ingine chini. Ndio nione gai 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 gai. Walisema hatutafika Kikuyu, hapa ni wapi? Walisema hatutafika, hapa ni wapi? Kikuyu oye!
Bas Kikuyu oye! Kikuyu oye! Kikuyu harambee! Kikuyu harambee! Kikuyu harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Wacha nione tunasema aende, aende, aende. Basi watu wetu wa Kikuyu, mimi naitwa John Methu, seneta wa Nyandarua. Mimi nataka niwaulize, mnaniona vizuri? Mnaniona vizuri? Mnaniona sawa sawa? Anyolewe asinyolewe? Ngoja mtu ya vuvuzela. Upande huu anyolewe asinyolewe? Upande huu anyolewe asinyolewe? Upande huu anyolewe asinyolewe? Pande hii anyolewe asinyolewe? Kikuyu anyolewe asinyolewe? Wacha ni watu wanasema asinyolewe, asinyolewe, asinyolewe. Mimi nimefurahia sana kufika hapa Kikuyu. Siku ile ingine tulitaka kufika hapa, tulipangiwa na mtu anaitwa Kimani Ichung'wah, tukashindwa kufika. Leo tukamwambia tunafika, apende asipende. Tumefika, hatujafika? Tumefika. Atafanya? Atadu? Tumefika. Atafanya? Atadu? Na kwanza aliniambia, kwa sababu mimi ndio chairman ya kusema afagiliwe, ati nikifika hapa niseme afagiliwe mtakataa. Sasa mimi nataka nikisema harambee, muweke mkono juu, nasema fagia. Harambee! Mimi sijasikia sawa sawa. Na mimi nataka mniangalie vizuri na mniangalilie vizuri, na mtu ya kuchukua video anichukulie, nikimaliza nimtumie. Harambee! Kikuyu harambee! Ichung'wah! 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 Aende asiende? Na nimesema hivyo nikiwa wapi? Nimesema nikiwa wapi? Ndauga ndĩkũ? Ndauga ndĩkũ? Si aliniita Kamondo. Tulikuwa naye huko Ol Kalou. Mimi nikamwangalia nikamwambia, wewe Ichung'wah, wewe unaniita mimi Kamondo. Mundu utoĩ ũrĩa ũngĩ. Tokoina nyinaga. Nyihanyihia kanua nĩũkamenya niĩ. Watu wetu wa Kikuyu, mimi nitasema maneno mawili na nitasema kwa haraka sana kwa sababu viongozi ni wengi. Kwanza niwashukuru sana watu wetu wa Kikuyu kwa sababu ya kusimama na kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Jambo ya pili, hapa Kikuyu chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Chama ni gani? Wacha ni watu wa DCP, watu wa DCP, watu wa DCP, watu wa DCP. Unajua huyu mtu anaitwa William Ruto amekaa akidanganywa na viongozi wa hapa, wakiongozwa na mbunge wenu anawadanganya hapa iko watu yake. Mimi nataka nikueleze William Ruto nikiwa hapa Kikuyu. Wapi kamera ya Kasongo? Wapi kamera ya Kasongo? Wapi nionyeshe ni kamera ya Kasongo? Iko pale kamera ya Kasongo. Wacha nikwambie wewe Kasongo, wewe. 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 Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutakafukuza. Tutakafukuza. Kasongo. Kasongo. Mimi nataka nikueleze nikiwa hapa Kikuyu. Hapapo unakaa hapa na yule kijana anatupiga sana. Watu ya Mlima Kenya hii ambao unaoita wakabila ndio walijenga hiyo serikali yako ambayo unaringa nayo. Watu wanajua kujenga, wanajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Na nilikutana na wewe Kasongo, mimi mwenyewe Ol Kalou, mimi mwenyewe kwa mazishi nikakutana na yeye, nikamwangalia kwa macho, mimi mwenyewe, mimi John Methu, Nikamwangalia Kasongo mimi mwenyewe, nikamwambia wewe Kasongo, wewe ninakuheshimu lakini nakuheshimu lakini najua mimi nilimaliza kusema hivyo. Hey. Mimi nilimaliza kusema hivyo. Ichung'wah mũbuto akĩona nĩ ũhehire. Ndarĩ ona ũguo. Eciragia Kasongo nĩ Ngai. Kwani atafanya? Kwani atadu? Kwani atafanya? Kwani atadu? Kae Kasongo arĩ we Ngai? Si sisi ndio tulimchagua. Jambo ya pili nikimalizia. Huyu Kasongo, huyu Rigathi Gachagua amesukuma yeye kona. Ameshika yeye mahali fulani. Ameshika yeye mahali fulani. Ameshika yeye mahali fulani. Ameshika yeye mahali fulani. Afinye asifinye? Weka mkono juu kama unasema afinywe. Mimi nauliza, afinywe asifinywe? Afinywe asifinywe? Afinywe asifinywe? Mwisho nikimalizia. Wewe William Ruto, tulikuambia hii maneno ya kuleta goons siku ya mwisho zitakugeuka. Leo nimeona huko kwako Emurua Dikirr, goons wanakuja kwa mkutano yako, wanapigana Wakale kwa Wakale wengine. Ulikuwa unafikiria itakuwa tu kila siku Mkikuyu atageukia Mkikuyu mwingine. Leo umeona Wakikuyu wamekuwa werevu. Hapa Kikuyu leo vijana walipatiwa pesa wakuja watupiga, wakasema wamekula fair, wakasema hawezi piga Rigathi Gachagua, wakasema hawezi piga Riggy G, wakasema hawezi piga Karungo Thang'wa, na pesa yako imekuliwa. Na mambo bado, mambo bado, mambo bado, mambo bado, mambo bado, bado. Ile kitabu tunasoma inaitwa Ol Kalou chapter 1 verses 1. Watu ya Ol Kalou ni watu ya kulala kwa mattress ya serikali, wanajifunika na blanketi ya serikali, wanakula mchele ya serikali, wanakula maharagwe ya serikali, wanapika na gasi ya serikali, wanavaa viatu ya serikali, wanaingia kwa treni ya serikali, wengine wanaingia kwa kataro ya serikali. Wakimaliza wanasema one, wakisema one, na itaanza hapa Kikuyu. Neguo kana tiguo. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, watu wetu ambao wako hapa, mkubali tutembee safari, tuende pamoja na tutafika mahali ambapo tunataka, ili tukomboe Kenya hii. Huyu Kasongo kitu anaogopa sana ni watu wa mlima wakiwa pamoja. Kwa hivyo amejipanga vile atatugawanisha. Alikuwa amesema watu wa Kiambu wakae kando, watu ya Kiambu mkasema nyinyi ni watu wa Mount Kenya. Akatuma Soprano aende aweke watu ya Mount Kenya East na watu wa Mount Kenya West. Watu yote wa Mount Kenya wakasema sisi ni kitu moja. Sasa juzi amesema atafungua wheelbarrows. Hata hapa kwenu atafungua wheelbarrow. Iko ingine imefunguliwa mahali ingine. Wheelbarrow zote tunazijua kwa marangi. Wheelbarrow ya yellow, wheelbarrow ya red, wheelbarrow ya white. Yote ni wheelbarrow. Niko kana tiguo. Chama yetu hapa Mount Kenya ni gani? Kiongozi yetu anaitwaje? Chama yetu inaitwaje? Na kiongozi yetu anaitwaje? Leo nimeona Kasongo amefika huko kwao Emurua Dikirr, analilia watu yao, anawaambia watu wetu huko Mount Kenya mambo imechemuka, tafadhali munihurumie, mujiandikishe kupiga kura, tafadhali watu wetu msinisahau. Sasa we Kasongo, tulikwambia usiguze mlima, sasa angalia vile unanyalirika. Kione kione uria uranyamarika ni mwĩro wa ngoro ĩ o ũrĩa ũtakinyaga. Kione kione ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩro wa ngoro ĩ. Mimi hata naweza mwimbia na Kiingereza. Ndĩmũine na Gĩthũngũ. Ndĩmũine na Gĩthũngũ. Unajua Kasongo hajui Kikuyu. We Kasongo, see, see the way you are suffering. It is the law of the heart that he never reach. Kikuyu oye! Kikuyu oye! Wakati ulikuwa unafukuza Rigathi Gachagua, ulikuwa unamfukuza aende akatesekea nyumbani. Wamwenjeire irikue Ngai agĩthikathika wendaga gwĩra ihiga kĩgwĩra thibũnjĩ. Nimutafsirie? You dig him deep, God put soilo. Kiambu oye! Nataka kwa heshima kubwa niwakaribishie striker wetu, kijana wetu ambaye tunamtegemea sana, mtoto wenu hapa Kiambu ambaye ameshikilia roho lere, seneta wetu wa Kiambu, Karungo wa Thang'wa.
Hey, hey. Gũkũ nĩ Gĩkũyũ, Gũkũ nĩ Gĩkũyũ ĩrĩa twarumagĩrwo, ĩrĩa twahũrĩirwo tear gas, ĩrĩa twendaga kũgũthwo rithathi, rĩu tũrũgamĩte gatagatĩ wa thoko. Mimi nawapenda watu wa Kikuyu. Harambee! Akiana nika unaniona, nisalamie, nisalamie, nisalamie Gĩkũyũ, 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 Gĩkũyũ. Niĩ nĩ ndakena nĩ ũrĩa mwoka nĩgetha tũnyite ũgeni gĩtungati na nĩgetha tũnyite ũgeni Senator Methu. Si nĩ gĩtungati? Si nĩ gĩtungati? Ũka he rwĩmbo ina na ndanaina ũrĩa ndĩramũrutĩte. Ndĩrenda tũine nake rĩu nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Ichung'wa na mũndũ ũgwĩtwo Kasongo maigue me harĩa marĩ. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Kĩone, kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩro wa ngoro ĩ ũrĩa ũtakinyaga. Wenyenjeire iriku ĩ Ngai agĩthikathika, wendaga kwĩrĩ ihiga ĩ ngĩgwĩra thibũnji. Gĩthũngũ rĩu, gĩthũngũ rĩu, Kasongo igue. See, see, the way you are suffering is a terror of the heart that he never reach. You dig me deep, God put his oil. You wanted me to fall on a sponge, on a stone, I fell on a sponge. Wasikie wasisikie? Maigue kama tikaigue. Mimi nataka kusema leo na niongee Kiswahili nikiwa kwetu nyumbani. Wewe Kasongo, siku ya leo wewe umepigwa mawe kule kwenu. Tumekuwa tukikwambia mahali tunaenda huwa tunapigwa. Hapa tuko nyumbani, wamekuchanuka, hawezi piga sisi na wamekataa kupiga sisi. Sasa wewe leo magunzo wamekuja mkutano yako kule Emurua Dikirr, wamepiga watu mishale, na tulikuambia, na tulikuambia usipoziba ufa utajenga ukuta. Tunakwambia tukiwa hapa Gikuyu, wewe Kasongo. Na tunauliza wewe Kasongo, kwani hausikizangi Murkomen? Wewe hausikizangi Murkomen? Si Murkomen alikuambia ukisikia kuna goons unaenda kufanya nini? Wewe ulienda kufanya nini? Kwani haukusikia huyo? Ya mwisho, ya mwisho, mumesikia kila mahali wamesema ati ni DCP. Nĩguo tũrĩ? Nĩguo tũrĩ andũ aitũ? Nĩ ũraiguire Western kule Cleophas Malala ametoka mpaka wametoa wimbo. Tuine rwĩmbo rũu. Tuine Ruto one term, mũgacokia one term. Tiguo? Kikuyu eh? Kikuyu ah! Kikuyu eh? Kikuyu ah! Ruto one term, Ruto one term, aende one term, Mwizi one term, Ichung'wa one term, waende naye. Mambo si ndio hayo? Nĩguo tũrauga, nĩguo tũraiga. Ngĩrĩkia, rĩu nĩ maramenyire kĩama nĩ DCP thĩinĩ wa Mount Kenya. Mararehe kĩama kĩngĩ nĩ mũĩ nĩ kĩrĩkũ, na mwene nĩ Kanua Monjore, nĩgetha kĩama kĩu mũingĩre thĩiniĩ. Ndĩmũhe ũhoro kana ndikamũhe? Ndĩmũhe. Mũndũ ũcio ũrarugũririe kĩama gũkũ Mount Kenya arerirwo nĩwe ũgatuĩka deputy president wa Kasongo. Koguo we ona waingĩra kĩama kĩu ũrathererio mwena wa Kasongo mayao. Si mambo ndio hayo? Na nĩ twarĩkia gũthika kĩama kĩa UDA. Gĩthikwo kana gĩtigathikwo? Gĩthikwo kana gĩtigathikwo? Tondũ twagĩthikĩire kũrĩa gũgwĩtwo wazi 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 wazi. Haya basi, haya basi, hata Riggy G bado anafanya kitu, kwa hivyo tutulie. Haya, hata mimi nafanya kitu. Shushaina lazima tusaidie. Simama ndio hayo. Rekei ndĩmwĩre ngĩrĩkia, kĩama kĩa UDA na kĩama kĩngĩ o gĩothe kĩroka kĩu twathikĩire kũrĩa Olkarau, na ũmũthĩ tuoka kuga atĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ, twĩ thĩinĩ wa Kiambu, Kiambu gũtirĩ na UDA. Nĩguo kana tiguo? Rekei gĩkahurũke, tigai gũkĩrĩrĩ. Kĩama kĩa UDA, rũrũ nĩ rũgendo kĩoe, rekei gĩkahuru. Kĩhurũke gĩcihurũke?
Tũhurokie tũcihurokie. Ndaigua mũrata wakwa Ichung'wa aigua atĩ Riggy G egũkũ Gĩkũyũ etia YouTube rĩu gwake ekĩrĩte YouTube akĩrora Rigathĩ wa Gachagua egũkũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Na tondũ nĩ tũrenda kwĩra Kimani wa Ichung'wa, we nĩwe watũmire tũhũrwo, tũrenda kũmwarĩria thaa ici. Wĩna kara, wĩna kara, wĩna kara. Kamera ya YouTube nĩ ĩrĩa mayao. Wewe Kimani Ichung'wa, wewe Kimani Ichung'wa, wewe tuko Kikuyu na tunakuambia hata wewe na Kasongo mtakwenda nyumbani. Wakwenda wasiende, wakwenda wasiende. Asanteni sana, mimi nawapenda na mondore na ritho rĩa thama yao tondu ndirĩ ndamũrekia. Karũngo no seneta 2027 mayao arĩa makanyitĩrĩra nyoni ya ima mayao nyoni ya seneta. Seneta ni mjamo, seneta ni mjamo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asanteni sana. Kijana ako sawa, yuko sawa. Karungo ako sawa, yuko sawa. Apewe asipewe, ainuliwe asiinuliwe. Asanteni sana. Hii ni striker wetu, tunamtegemea sana. Nimkaribishe Mheshimiwa mbunge wa Naivasha, Mheshimiwa Jane Kihara.
Gĩkũyũ hai, Gĩkũyũ hai, gũkũ nĩ Gĩkũyũ, gũkũ nĩ kwao, aĩ ũĩ gũkũ nĩ kwao ndĩtemanie, yoya mbogo ĩ, nĩ kwa Rigathĩ, nĩ kwa Rigathĩ wenda gwĩ. Andũ a Gĩkũyũ, nĩ inyuĩ mũtũmaga Ichung'wa akarume Rigathĩ mbunge, tondũ gũtirĩ ũndũ Ichung'wa angiuga na angiuga ciugo igĩrĩ atarumĩte Rigathĩ. Nĩ inyuĩ mũmũtũmaga, nĩguo mwamwĩrire agekage mbunge atĩ ona kũngĩrwo thibitarĩ ndĩrĩ ndawa no nginya athiũrũrũke nĩgetha auge atĩ Rigathĩ is a black man with a black heart. Nĩguo mũiguaga akiuga. Nĩ inyuĩ mũmũtũmaga, nĩ mũkũrĩkia nake biũ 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 biũ. Nĩ kwa Rigathĩ, aĩ, nĩ kwa Rigathĩ wenda gwĩtemania gwĩtemania.
Asante. Thank you. Nyinyi simameni hapa.
Harambee, harambee.
Asante.
Mangĩra ũrĩo nĩ nda.
Thank you. Nyinyi vijana tumekubaliana mkae pande hii, si namna hiyo? Tukaeni hapo. Mheshimiwa mbunge wa Kajiado North, Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo.
Kikuyu oye! Kikuyu oye! Mko sawa watu wa Kikuyu? Si mnajua mimi ndio jirani yenyu, mbunge wa hapa Kerarapon na kule Ngong. Hapa Kikuyu mnasemaje? Mnasemaje? Aende asiende? Mwizi aende asiende? Aende asiende? Sasa watu wa Kikuyu, mimi niko na mambo mawili. Ya kwanza, 2027 kuna uchaguzi. Si tumeamua William Ruto anaenda? Nyinyi mnataka nani akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya? Mnataka nani? Mko tayari kuweka Riggy G akuwe rais wa Kenya? Mko tayari? Wangapi wanasema tuwekelee Rigathi Gachagua? Ya pili, chama yenyu inaitwaje? Chama yenyu inaitwaje? Chama yenyu inaitwaje? DCP peleke Kasongo Sugoi, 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 Sugoi. Mko tayari aende Sugoi?
Asante.
Ya mwisho nikimalizia, tukienda kwa hii uchaguzi mkute ni Rigathi wanashindana na Ruto, mtachagua nani? Ati mtachagua nani? Na mkienda mkute ni Kalonzo wanashindana na Ruto, mtachagua nani? Kalonzo. Na mkienda mkute ni Kondoo inashindana na William Ruto, mtachagua nani? Hapana, mjashika swali vizuri. Mkikuta ni Kondoo na William Ruto, mtachagua nani? Ati Kondoo. Wangapi wanasema ni Kondoo itashinda William Ruto? Nikienda kumalizia, William Ruto, you planned goons, you are harvesting what you sold.
Asante.
2027, you have made this country insecure. We must make it secure By taking you back to Sugoi. Aende asiende?
Asante.
Asanteni sana Kikuyu.
Mheshimiwa mbunge wa Kipipiri, Mheshimiwa Wanjiku wa Muhia.
Kikuyu oye! Kikuyu oye! Harambee! Rĩu kũrĩa Karau tũraugaga harambee, tũtikwendia rũrĩrĩ. Rĩu gũkũ Gĩkũyũ mũkuga mũtikendia rũrĩrĩ. Harambee! Harambee! Sasa wanaume wanazoea kusema mimi ndiye John Methu, na wengine wanasema mimi ndiye huyu, na mimi nasema mimi ndiye Wanjiku wa Muhia. Niĩ na nĩtũtindĩkanaga na Icũng'wa kũrĩa. Nĩ mũĩ Icũng'wa nĩ abutire Rigathi wĩra, ona ni anyingatĩire o hau. Mũtumia ũtarĩ ũru na andũ. Rĩu andũ a Gĩkũyũ, message yakwa no ĩmwe, na nĩ ngũhoya aya mũno mathikĩrĩrie. Andũ a Karau marahotanire, na nĩ njũĩ mũrakena mũno tondũ matinenda kwendia kĩ. Rĩu bũrũri wothe wa kĩrĩma wĩroreire Gĩkũyũ, tondũ mũmbunge wa gũkũ kwanyu Icũng'wa arauga inyuĩ no mũkamũthura e mwendia wa rũrĩrĩ na atarĩ, nĩ mũkamũthura. Icũng'wa nĩ gũte, Icũng'wa nĩ gũte, nĩ mũkamũbagia Icũng'wa Kasongo. Asanteni.
Mheshimiwa Deputy Party Leader wetu, Mheshimiwa Cleophas Malala.
Kikuyu oye! Kikuyu oye! Mimi iko jamaa mwingine anatangaza Kenya nzima ati kwamba kwa sababu yeye ndio leader of majority ati hapa Kikuyu ni kwa Ruto. Ni ukweli ama uongo? Mimi nataka kuambia Kimani Ichung'wah, wewe ndio mwanzo za shida za Riggy G. Wewe Kimani Ichung'wah, wewe ndio ulianza kumdhalilisha Riggy G akiwa deputy president. Lakini tunashukuru tumebaki na miezi 11. Huyu Rigathi Gachagua mlikuwa mnadharau, anaenda kuwa amri jeshi wa taifa ya Kenya. William Ruto wakati alikuja hapa Kikuyu aliwadanganya atawatoa bottom awapeleke up. Yeye amefanya kila kitu kunyanyasa na kugandamisha wanabiashara wa chini. Mumesikia leo party leader wetu amesema kwamba William Ruto ametuma mapolisi waende waokote gas ndogo ndogo, gas cylinders, wapeleke kwa factory yake kule Kitengela, alafu amechukua hiyo gas amepeleka Ol Kalou. Mimi nataka kuwaomba tafadhali, mukitaka Kenya yetu ibadilike, William Ruto must go. Mukitaka tupate mabadiliko mazuri, William Ruto must go. Jambo la pili, mimi nasikia ati huyu jamaa amepanga kuiba uchaguzi, amepanga kupeana contracts ya kuprint ballot papers na ya kupeana system zetu kwa kampuni yake ambayo iko kwa South Korea. Mimi nataka kuambia William Ruto, hata uweke Oscar Sudi asimamie kura, wewe tutakupeleka nyumbani asubuhi na mapema. Nataka nikisema William Ruto mnasema akwende. William Ruto! William Ruto! Na unajua huyu jamaa tumemshika. Huyu jamaa, huyu Methu ameshika William Ruto masikio mbili, amepanua kabisa. Huyu seneta wenyu Karungo ameshika William Ruto mikono mbili, amepanua kabisa. Huyu mama Jane Kiara ameshika William Ruto miguu mbili, amepanua kabisa. Na mimi Cleophas Malala nimeshika yeye makende, nifinye nisifinye, nifinye nisifinye. Nataka nikisema harambee mnasema finya. Harambee!
Ruto, Kasongo. Na mwisho, sisi tukitaka tutoe William Ruto, huyu Rigathi Gachagua haezi toa William Ruto kama nyinyi wa Kikuyu peke yake mtampigia kura. Ni lazima tutafute marafiki wa kutoka jamii zingine. Mimi nilijitolea kusimama na mtoto wenyu. Wakati alitolewa kwa ofisi, pia mimi nikatolewa kwa ofisi. Nilikufia shida zake. Ndiposa mimi ninaenda kuongea na viongozi wa mkoa wa Magharibi kwamba tuchukue kijana wetu Edwin Sifuna akuje ashikane na Riggy G, tumalize hii story mapema. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Mnataka niongee na Sifuna wafanye kazi na Riggy G? Nataka nikisema Sifuna sema Gachagua. Sifuna! Sifuna! Nikisema Gachagua sema Sifuna. Gachagua! Gachagua! Mimi nawaambia sisi jamii ya Waluhya tumeumia vile nyinyi mmeumia, na tumesema tutashikanisha viongozi wetu Edwin Sifuna na Gachagua watoe William Ruto. Basi Methu, mimi ninaona mwanaume kwa huyu mtu, si ndio? Huyu jamaa tumesema wakati Riggy G anaenda Amerika atuchungie hii mlima, hao majamaa wasiingie hapa. Methu anatosha, atoshi? Anaweza, hawezi? Na hii ndevu yako. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa mbunge wa Kigumo, Mheshimiwa Joseph Kamau Munyoro.
Kikuyu oye! Kikuyu oye! Nionyesheni harambee. Mi nataka kuambia kwetu Murang'a, ithuĩ tũrauga kĩama nĩ DCP. Kikuyu mnasemaje? Mko DCP? Presidential candidate wetu ni nani? Rigathi Gachagua. Mi nataka kuongea mambo mawili. Ya kwanza, nataka kumwambia Murkomen, waziri wa goons na mikora, awe anatoa timetable kila asubuhi, ndio hata president anaona mahali goons wako, si ndio? Ithe matiagora munene umuthi agĩrĩire kumwĩraga ndio akienda nyumbani anajua goons iko wapi. Ya mwisho, mimi nataka kumwambia mbunge wenu Kimani Ichung'wa niwe watongoririe kũingata Rigathĩ wa Gachagua, na niĩ ngũmwĩra ũũ, kwĩ mũthuri na mwanake, githĩ tiguo? Mũthuri aikaire thĩ biũ
Asante.
na wanake arĩa mararuma maithe. Ngai amũrathime.
Mheshimiwa mbunge wa Kandara, Mheshimiwa Chege Njuguna.
Harambee! Harambee! Andũ a Gĩkũyũ nĩ inyuĩ aya mumĩrĩte ũguo wothe nĩ ũndũ wa wendo wa gĩtungati gitũ. Our sixth president Rigathi Gachagua, wapi nduru ya Gachagua? Andũ a Gĩkũyũ ndĩmwĩre kũrĩa Mũrang'a gwitũ tugĩte tũtikũgayanio, tugĩte kĩama nĩ DCP na hau nĩho tũrĩ. Gũkũ Gĩkũyũ rĩ, andũ aitũ mũraiga atĩa? Chama ni DCP, wapi nduru ya DCP?
Asante.
Wapi nduru ya Rigathi? Thank you so much.
Mheshimiwa seneta wetu wa Murang'a, Mheshimiwa Joe Nyutu.
Kikuyu oye! Harambee! Sasa mimi nimekuja kuwaambia kwamba sisi Murang'a tunasema ni one. Huku mnasemaje? Mnasemaje? Mnasema Ruto aende nyumbani pamoja na Ichung'wa na watu wake wote, tufagie nyoka na mayai. Wangapi wanasema nyoka na mayai waende, waende, waende? Nataka niwaambie kwamba sisi Murang'a tunasema chama ni DC na kiongozi ni Rigathi na mlima ni M. Na mwisho niambie Kasongo kwamba karma is a bitch. Ukifanyia mwingine mambo na wewe utafaa. Leo ameshambuliwa na goons kule kwao kule Emurua Dikirr, si ni kweli?
Wangapi wanasema aendelee kuhangaishwa na magoon na magoon na magoon? Unajua amekuwa akisema kwamba sisi hatuna akili. Sasa yeye nimeangalia waziri wake wa usalama Kipchumba Murkomen, ati anasema ukiwa kiongozi ati usikie kuna goons ati usiende hapo. Hiyo ni kama kuambia daktari kwamba wewe unakula na kutapika, anakwambia ati usikule ati ili usitapike. Si huo ni ujinga? Si ni ujinga? Wewe umeenda kwa daktari kutibiwa kwa sababu unatapika, anakwambia ati wacha kula chakula. Si huo ni ujinga?
Asante.
Wangapi wanasema Kasongo nyumbani, Kasongo nyumbani, Kasongo nyumbani? Asanteni sana, Bwana Yesu abariki.
Mheshimiwa Seneta wa Laikipia, Mheshimiwa John Kinyua.
Harambee! Harambee! Ruto tulimwambia kwamba hii Jamhuri ya Kenya haiwezi kuongozwa na magoons. Sasa yeye ameleta goons. Na Mswahili anasema usipoziba ufa utapata mishale. Sasa yeye amepata mishale. Harambee! Gũkũ Gĩkũyũ rĩ, kĩama nĩ kĩrĩkũ? Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Kũrĩa Laikipia tũrauga kĩama nĩ DCP, mũthamaki witũ nĩ Rigathi wa Gachagua. Harambee!
Asante.
Harambee!
Thank you. Mheshimiwa mbunge wa Roysambu, Mheshimiwa Kamande Mwafrika.
Aya, Kikuyu harambee! Harambee! Watu wa Kikuyu tumekuja kuwasihi vile tulienda Ol Kalou tukasihi watu wa Ol Kalou, tukawaomba tukawaambia wasituaibishe na hawakutuaibisha. Watu wa Kikuyu niwaulize, mumejiunga na Wakenya wale wengine kufukuza Kasongo? Mumejiunga? Tumekuja kuwasihi msidanganywe na mtu hata mmoja ati mujitenge na hii harakati ya kufukuza Kasongo.
Asante.
Niwakumbushe katika Biblia, mnajua kuna mtu alikuwa anaitwa Nuhu, alikuwa na safina. Mnakumbuka? Leo hii safina yetu ni chama ya DCP na nahodha wetu anaitwa Rigathi Gachagua. Gachagua aongoze asiongoze? Aongoze asiongoze? Tumekuja kuambia watu wa Kikuyu muingie katika safina ya chama cha DCP kwa sababu hatungependa tufike mahali nyinyi watu wa Kikuyu muanze kusema mutitu, mutitu mkiwa mumezama.
Asante. Thank you.
Harambee!
Asante.
Harambee!
Munajua Ol Kalou? Munajua Ol Kalou? Munajua Ol Kalou? Mheshimiwa mbunge wa Ol Kalou, Sami Douglas Kamau.
Harambee! Harambee! Atĩ Gĩkũyũ mũrauga atĩa? Inyuĩ mũrĩ andũ a DCP. Inyuĩ mũrĩ a DCP. Wacha nione watu wa DCP. Asanteni sana. Mimi niko na mambo matatu. Ya kwanza, kweli Chokora amefika Kikuyu. Ndiye huyu, ndiye huyu Chokora. Niko na mambo matatu ya haraka. Leo kwa uchungu sana nimesikiza rais akiwa kule Emurua Dikirr. Wewe rais umesema ati you have achieved 80% ya mambo ambayo uliambilia raia. Wacha nikwambie rais, hii mambo ambayo umeachieve, umeachieve kwa akili yako, lakini kwa ground hakuna kitu. Ni ukweli ama si ukweli? Aende ama asiende? Ya pili, wacha nimwambie rais mambo mawili nitakwambia. Hii kitu ulileta inaitwa SHA. Hii haifanyi kazi. Huko kwetu Ol Kalou tunaita shaitan. Juu haifanyi kazi. Inafanya kazi ama haifanyi kazi? Aende asiende? Watoto wetu hawawezi enda university. University education imekuwa gumu kuingia shule. Wewe rais, you have made education only for the rich kama wewe. Ya pili, kuna mtu anaitwa Murkomen. Mimi nataka kumpongeza. Hii wiki amenyamaza, hajaongea. Wacha tukwambie Murkomen, mpaka 2027 siku 350 ukikaa hivyo tutakuwa shida na wewe. Kwa sababu wakati unapoongea, every time you open your mouth, you confirm our worst nightmare that there's nothing between your two ears.
Asante.
Ya mwisho, ya mwisho na ya watu wetu hapa Kikuyu. Andũ aitũ niĩ ngũmwĩra ũũ. Mheshimiwa witũ Ndamũthaitha ũũ, kwĩna njohi ĩrehetwo gũkũ ĩroraga andũ. Ta thaa ici Gĩkambura kwĩna andũ atatũ matathikĩtwo, kwĩna gathuri ngui karehetwo gũkũ. Akorwo Ichung'wa nĩ wendete mũndũ gwĩtwo Ruto, mwĩre atige kũrehe njohi ĩrĩa ĩroraga ciana citũ.
Asante.
Mũrenda kũnina Gĩkũyũ.
Thank you.
Harambee! Asanteni sana.
Mheshimiwa mbunge wa Tetu, Mheshimiwa Geoffrey Wandeto.
Kikuyu eh! Kikuyu wa! Tumefika hatujafika? Mimi nikiwa hapa Kikuyu nataka niongeleshe mbunge wenu Kimani Ichung'wah. Pale bungeni kazi ya Kimani Ichung'wah badala ya kusimama apitishe sheria imekuwa ni kutukana huyu Riggy G. Mimi ninataka kuambia Kimani Ichung'wah, His Excellency Rigathi Gachagua is not a bill. His Excellency Rigathi Gachagua is not a question before the floor of the House. His Excellency is not a motion. He is not a statement. He is not a question. Kama umekosa kazi ya kufanya pale bungeni, achilia mtu mwingine akuwe majority leader, aende asiende. Kimani, fagia usifagie? Mimi ningetaka kusema Kimani, wewe ondoa kwa kinywa chako Riggy G na ufanye kazi ya majority leader ama uende.
Asante. Thank you. Thank you, Mheshimiwa.
Asanteni sana.
Waheshimiwa, nyinyi wote mnajua kiongozi yako na safari. So tutasema tu dakika moja moja ndio tupatie kiongozi nafasi aende safari. Senator wetu wa Kirinyaga, Senator Kamau Murango. 1 minute.
Kikuyu hoye! Kikuyu hoye! Leo tuko hapa na ajenda moja, kwamba chama ni moja, kiongozi ni moja na ajenda ni moja ya kutoa Kasongo, si ndio? Alafu nataka nimwambie Kasongo kitu moja, atendaye akitendwa uhisi kaonewa. Juzi sisi tumekuwa tunalia kila mahali kwamba tunapigwa na wale walaghai. Leo ameona cha mtema kuni, kwa sababu tulimwambia akafikiria sisi tunacheza, yeye ametendwa, asikie yenye tunasikia.
Asante.
Jambo la pili nikimalizia ni kwamba hatuwezi toa kifuniko kwa mtungi tukaweka kiguzi. Tutingeruta mutungi nguniko twikire musakwe, tutikenderio tuwirumbaru tutigutwera. Asanteni sana.
Mheshimiwa mbunge wa Gatanga, Wakili Edward Mureu.
Hey, hey! Hey! Kikuyu harambee! Harambee! Mimi hapa nimekuja kufagia yule mtu mnaitwa Kimani Ichung'wah. Ndio mbunge wenu, nĩ mbunge wanyu, nĩ mwamuthurire, nĩ inyuĩ aigĩte mũndũ wĩtagwo Gachagua, nĩ mwamwĩrĩte. Niseme hivi, Kimani Ichung'wah, wewe mwenyewe ukapanga Rigathi Gachagua atolewe mbali kwa chama ya UDA na kama deputy president wa Kenya. Leo tumesema tuko hapa, tumefika, tujafika, tumefika, tumefika. Sasa ni wana kitu moja, mtu anaitwa Kimani Ichung'wah na Ruto kwa mulima nitoimanwo niko ndaiga atiriri, umuthi nĩ ndareka
Asante mheshimiwa. Thank you. Asante.
okorwo wĩ witũ reke.
Thank you.
Asanteni sana.
Mheshimiwa mbunge wa Mukurweini, Mheshimiwa John Kaguchia.
Harambee! Harambee! Ũyũ nĩwe Kaguchia ũrĩa ũnyitagwo nĩ Subaru 13 na thigari 48 ciĩna mĩcinga, na tũtiragũagũa na tũtiretigĩra na tũtihotagwo. Mimi nataka niongee na huyu Murkomen. Murkomen, wewe umesema ya kwamba kama tunajua pahali iko goons tusiende. Sasa mimi nataka kukuambia utoe ama utengeneze department ya goons hapo kwa ofisi yako, na tena ufanye gazette notice ya pahali ambapo wewe utakuwa ukipeleka goons, utakuwa ukipeleka wangapi, utakuwa ukiwapeleka lini, ndio maana tusiweze kwenda pale. Na ukimaliza hii utoe schedule pia ya kuadvise your boss His Excellency Ruto, unamwelezea huko Emurua Dikirr ukienda iko goons, usikaribie, utapigwa mshale. Harambee!
Asante Mheshimiwa mbunge wa CBD, Mheshimiwa mbunge wa Starehe, Mheshimiwa Amos Mwago.
Kikuyu oye! Kikuyu oye! Vijana fire! Vijana fire! Mimi niko na maneno mbili pekee ya kusema. Mimi naambia boss, tukichukua serikali next year, hatutakubali Kasongo na watu wake Waende na damu ya Gen Z. They must pay for that. They must pay for that. Lazima tuweke kamiti, lazima tuwafunge, hatutakubali waende na damu ya Gen Z. Ya pili, juzi tumekuwa Rift Valley, tukasema Operation Fagia, na Rift Valley wakasema msifagie hizo takataka zote mtuletee, hata hawataki huko. Kimani Ichung'wah akasema ati Ruto akifagiliwa ati atakuja kuwa naishi na nyinyi hapa. Mtakubali? Mtakubali?
Asante.
Mtakubali takataka ikuje hapa?
Thank you.
Asanteni sana. Wapi top shotter, Riggy G, top shotter, top shotter, top shotter, top shotter, top shotter.
Mheshimiwa mbunge wa Embakasi West, Mheshimiwa Mark Mwenje.
Kikuyu oye! Kikuyu harambee! Kasongo aende asiende? Wangapi wanakubali Kasongo aende, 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 aende? Niĩ ngwenda kũmwĩra nyumĩte kũrĩa Nairobi, na ithe Nairobi ira mũtironire andũ othe maraingĩrire DCP. Ndĩmũrie gũkũ Gĩkũyũ kĩama kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Chama yenyu ni gani? Kiongozi naye ni nani? Rais wetu wa sita ni nani? Semeni Riggy G ndio rais wa sita. Mimi niko na jambo tu moja. Hii mambo tuliona Kipchumba Murkomen, unasema penye kuna goons ati usiende. Kwa nini hukuambia rais pale Emurua Dikirr ulikuwa umeweka goons, na sisi tukienda na Riggy G hapo last Friday hakukuwa na goons? Sio Murkomen aende asiende? Aende asiende?
Asante.
Tunataka kusema Murkomen, you have refused to come to parliament to answer questions. Sasa ngoja kiboko yako, tunaanza kuchukua masahihi. Wewe lazima uende nyumbani. Aende asiende?
Asante.
Niko acha nione wala lazima Murkomen aende, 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 aende.
Thank you.
Harambee!
Mheshimiwa mbunge wa Mumias East, Mheshimiwa PK Salasya.
Asante. Kikuyu oye! Kikuyu fire! Bas, bas, yangu ni machache sana. Nataka niseme hivi. Mnajua kwa nini natembea na Mheshimiwa His Excellency Rigathi Gachagua? Juzi mmesikia yule jamaa akasema anaweza fanya na kazi na any opposition leader, lakini hawezi fanya kazi na His Excellency Rigathi Gachagua. Hiyo ni ishara tosha ya kwamba huyo ndio mwanaume kamili ambaye anaenda kukutana naye kwa debe mwaka ujao. Mwisho, mumesikia yale maneno ambayo amesema, makosa ya hii serikali imefanya yote, na hiyo tukirekebisha hayo makosa yote tutakuwa tumepata jawabu ya hii nchi yetu ya Kenya kwenda mbele. Lakini mwisho nataka nimweleze His Excellency Rigathi Gachagua, wakati unapoenda kuwa rais wa kesho mwaka ujao, kazi ambayo nataka ufanye ni mambo ya job creation kwa vijana wetu. Vijana wetu wengi hawana kazi, and that is where nataka uende mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mheshimiwa mbunge wa Embakasi Central, Mheshimiwa Mejja Donk Gatheru.
Harambee! Mimi naitwa Mejja Donk, MP Embakasi Central. Embakasi Central ni pale Kayole. Na pale Kayole na Nairobi mzima tumesema chama ni DCP. Na hapa kwenu mumesema nini? Tumesikia Kasongo amepanga mpango ya kuharibu na kugawanya hii maneno ya mlima. Tukaona ameanza kutengeneza zile wheelbarrow zenye Riggy G alituambia zenye zitakuja za blue, za red. Tumesikia ameweka wheelbarrow ingine Murang'a. Nimesikia huyu mbunge wenu anaitwa Kimani Ichung'wah, na yeye amepewa kazi ya kuleta wheelbarrow ingine hapa Kiambu. Nimesikia kuna mwingine amepewa ya kuleta Kirinyaga. Lakini tunataka tuwaambie sisi ni wa chama moja na mlima ni moja. Na kiongozi ni wangapi? Kiongozi ni wangapi?
Asante.
Ya mwisho kwa huyu Minister of Goons, huyu anaitwa Murkomen. Murkomen, we have given you enough time and we are warning you and we are telling you, hii maneno ya goons kama hutasimamisha na tunaona hauwezi, we have already started taking signatures to make sure that tumezipeleka bunge and we impeach you.
Asante.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you. Mheshimiwa mbunge wa Kajiado, no, wa Embakasi North, gavana wetu Mheshimiwa Gakuya Bazenga.
Aya, Kikuyu harambee! Kikuyu harambee! Riggy G harambee! DCP harambee! Basi hata sisi leo tumesema tukanyangize nyao zetu hapa ili tukuje tuone leo, kwa sababu tumekuwa hapa juzi na mnakumbuka ile hasara ililetwa na huyu mbunge wenu, mbunge Kimani wa Ichung'wah. Na mimi namwambia leo Kimani wa Ichung'wah nikiwa hapa Kikuyu, wewe Kimani Ichung'wah, wewe mtu akikula na ashibe anafunika tumbo, sio mambo ya kugeukia madugu yao na madada zao. Na wewe umetuhangaisha, umetuhangaisha, ni kama wewe ni Mnandi, ni kama wewe sio Mkikuyu kama wale wengine. Na mimi nakuambia leo dawa yako iko hapa hapa Kikuyu. Na mimi nawauliza wenda Kikuyu, lazima mjue hata kama huyu mtu ameleta maendeleo, ametukojolea ya kutosha, ametuhangaisha ya kutosha. Huyu ndiye aliambia Kasongo ang'oe hiyo nyoka iko kwa mkono, atupe kwa moto.
Asante.
Yeye ndiyo alianza vita ya Gachagua na akafikisha Gachagua hapo.
Thank you. Asante.
Na finally nikiwaambia watu wa Kikuyu ni kwamba Nairobi tuna haja nayo sana, na nyinyi ndio tunafanya nanyi kazi kule chini. Nyinyi wale watu tunafanya kazi Nairobi, tuhakikishe tumefunga na kura zetu tuache Nairobi ili tuokoe Nairobi.
Thank you, Mheshimiwa. Asante sana. Thank you.
Asanteni sana.
Mheshimiwa Mama Miradi, half a minute. Mheshimiwa Millicent Omanga.
Harambee! Harambee! Kule Nairobi sisi tunasema chama ni DCP. Kiongozi wetu ambaye anapeleka Kasongo nyumbani ni Rigathi Gachagua. Hapa Kiambu mnasemaje? Tunaua nyoka na mayai yake.
Asante.
Kasongo aende nyumbani asiende?
Thank you.
Kimani Ichung'wah afagiliwe asifagiliwe?
Asante.
Asanteni sana.
Basi watu wa Kikuyu tumekubaliana Kimani ni wa kwenda ama ni wa kubaki? Kimani ni wa kwenda ama ni wa kubaki? Aende asiende? Si tuone wenye wanaomba kiti ya bunge hapa ili tureplace huyo Kimani, sio? Tuanze na wenye wanaomba kiti ya bunge hapa Kikuyu. Mheshimiwa Owen Ndung'u.
Harambee! Harambee! Asante sana. Nataka kuchukua nafasi hii nimkaribishe kiongozi yetu, kiongozi wa chama chetu, chama cha DCP hapa Kikuyu, na niombe msamaha kwa niaba ya watu wa Kikuyu.
Mheshimiwa, hatuna nafasi kubwa.
Na inyuĩ mwatũmĩte Kimani wa Ichung'wa akaingata Riggy G, na ithuĩ twatũmĩte Kimani wa Ichung'wa akahĩtũkia finance bill.
Asante. Thank you.
Ndĩrenda kuga, nataka kutangaza leo, wakati wa Kimani Ichung'wa umefika. Huyu Kimani Ichung'wa, nitangaze leo, ndiye alichoma ofisi ya CDF. Huyu Kimani Ichung'wa ndiye alichoma hii ofisi ya DCC. Huyu Kimani Ichung'wa ndio alichoma koti ya Kikuyu sababu ya huyo mdomo yake, hiyo mdomo yake mrefu. Nasema Kimani Ichung'wa lazima awajibike, lazima aambie watu wa Kikuyu kwa nini alifanya hivyo. Na tumekuja hapa siku ya leo kuambia Kimani Ichung'wa afunge hiyo mdomo yake. Harambee! Harambee! Mko tayari? Hamko tayari? Oe na jametosha, hajatosha.
Asante.
Asanteni sana watu wa Kikuyu, na tumkaribishe Riggy G.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Mheshimiwa Surveyor Stephen Kigathi Kionywe.
Haya, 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 haya. Kikuyu! Kikuyu! Harambee! Harambee! Andũ a Gĩkũyũ, ũyũ nĩ Riggy G okire gũkũ Kimani wa Ichung'wah aigĩte atĩrĩrĩ, atĩ nĩegũka. Hapa ni wapi? Watu wa Kikuyu niwaambia kwamba wakati waliua Gen Z, hapo ndipo mambo yetu ilianza, kwa sababu waliua Gen Z wa Kikuyu, na ndio maana tunasema ya kwamba huyu Kasongo ni one term. Harambee! Harambee! We Kimani wa Ichung'wah, we Kimani wa Ichung'wah, we nĩ wanyitire Kĩgathĩ wa Kĩonywe. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, 2027 mbunge wa Kikuyu ndiye huyu Simba Kĩgathĩ Kĩonywe. Harambee! Harambee!
Asante.
Aikari a Gĩkũyũ, Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ kwamũkĩra gĩtungati 001. Harambee!
Mheshimiwa Waziri Ben Jenga.
Harambee! Harambee! Ningependa kutuma ujumbe kwa serikali ya Kasongo. Nyinyi kama hamta protect watu wetu from the rising menace of the illicit brew, sisi wakaaji wa Kikuyu, we shall mobilize our people na watu wetu hawatakufa tena juu ya hii pombe haramu. Wamama wetu hawatalia tena, hatutazika vijana tena. Tumekataa, enough is enough. Harambee!
Asante.
Jenga waziri 2027. Asanteni.
Mheshimiwa Wakili Muchanga Kiragu.
Harambee! Harambee! Mimi kwanza kabisa nataka nikaribishe Riggy G, the sixth president of the Republic of Kenya. Na pili niseme ya kwamba hapa Kikuyu tumeamua wakati huu ni kijana atafukuza Kimani Ichung'wah. Harambee!
Asante.
Harambee!
Thank you.
Asanteni sana.
Mheshimiwa John Njuguna Wanjiku. Hayuko. Mheshimiwa Samuel Kuria. Samuel Kuria.
Gikuyu hoye! Kikuyu hoye! Ona marehe bunjo mutige kura guku ni Gikuyu ni muciĩ. Wa mbere ona itambĩte kuga ũndũ, nĩ mũraririkana nĩ mũnjĩrire ũhoro wa batha hemetwo irĩ harĩa wiki igĩrĩ ndarĩ arahota gũthikwo. Mwanjĩtia ndauga ona ndirĩ mbia, ndaruta ngiri 20. Mwacoka mwanjĩra njethe mbia ingĩ, na ndĩndacokeria Your Excellency ngatho mũno tondũ mwanake ũcio nĩ egũthikwo. Ndahũrĩra wa matangi ndamwĩra tũtingĩka harambĩ wĩ gĩtĩ-inĩ, anjĩra rũciũ nĩ agatũma ciringi 100,000 father tuhakikishe amezikwa. Kana tiguo? Niĩ ndĩtũmĩte mũno Your Excellency, karibu Kikuyu. Arĩa matanjũĩ njĩtagwo Kuria na njugaga mũguĩ ti ũraihu, mũguĩ nĩ ũrũrũ. Kwa wewe huelewi, Mungu si uraihu, ni ululu.
Asante.
Mwisho lazima nishukuru Excellency. Mwisho no nginya ngũcokerie ngatho Rigathi Gachagua kwa sababu wewe unaamini uongozi wa vijana. Ũrahe kĩmwana kĩa rika rĩakwa gĩgwĩtwo John Methu, Secretary General wa kĩama gitũ gĩa DCP, na amefanya kazi. Koguo nĩ kuonania anake anini mangĩhe opportunity wanaweza. Wewe Methu ulitusaidia sana. Harĩa Olkalou tulikuwa na kijana wakamuita Chokora kwa sababu mama yake hajulikani, wakamuita Chokora kwa sababu hana pesa.
Asante mheshimiwa. Thank you.
Rĩu gũkũ Gĩkũyũ Kimani wa Ichung'wa aranjĩtire Chokora, ndakwĩra ũyũ Kimani wa Ichung'wa, hii 2027 nitakufukuza kama mwizi.
Thank you.
Aende asiende?
Thank you very much.
Aende asiende?
Asante sana. Thank you.
Asanteni sana.
Thank you. Huyu ndio John Njuguna.
Harambee! Nione ni John Njuguna Wanjiku, na kwa heshima nawaomba kura zenu 2027 mnichague kama mbunge wenu hapa Kikuyu constituency. Watu wa matatu, watu wa bodaboda, sekta ya ujenzi, chairman wenu wako hapa, John Njuguna Wanjiku. Kwa heshima nawaomba kura zenu 2027.
Asante. Thank you. Nyinyi waheshimiwa, kama wengine wamekusikiza, hapana toka kwa mkutano. Sasa wananchi wanafikiria iko shida.
Ukimaliza kuongea sikiza wale wengine. Na ukiona mtu anatoka hiyo hapana mtu mzuri. Siku ya kura usikumbuke yeye. Kama hawezi sikiza wengine, mbona yeye tunamsikiza? Si namna hiyo? Kama yeye hawezi sikiza wengine, hata yeye asisikizwe. Hii mtu anaitwa Wamuratha ni wa kwenda ama ni wa kubaki? Wamuratha ni wa kwenda ama ni wa kubaki? Wamuratha ni wa kuthii kana wa gutigwo? Ni wa kusafiri ama si wa kusafiri? Wacha ni watu wanasema ni wa kusafiri, wa kusafiri, wa kusafiri. Wacha sasa tutafute kina mama ambao watatusaidia kufukuza hiyo Wamuratha. Mheshimiwa Irene Njeri Chege. Mheshimiwa Irene Njeri Chege.
Harambee! Harambee! Kemi ciumaga na kũĩ, Kemi ciumaga na mũciĩ wega, umaga na mũciĩ. Kemi ciumaga na kũĩ, Kemi ciumaga na mũciĩ wega, umaga na mũciĩ. Harambee! Njĩtagwo Irene Njeri wa Chege na gũkũ nĩ mũciĩ, na nĩ ndĩrenda kũmũrutĩra wĩra. Nĩ ndĩrenda kũhaka moko makwa gĩko. Niĩ ndigũtuĩka flower girl. Niĩ ndĩrenda kũruta wĩra. Ndĩrenda kũrehe mbeca citũ cicoke mĩhuko. Andũ tũmathuraga magathiĩ kwĩigĩra mbeca.
Asante, thank you Mheshimiwa.
Nĩ ndegete. Harambee!
Thank you. Mheshimiwa, thank you.
Harambee!
Mheshimiwa Wakili Monica Muthoni.
Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Tutulie, tutulie, tutulie. Asanteni sana. Gen Z oye! Gen Z oye! Mimi naitwa Wakili Monica Muthoni Ndong'o na huku ni nyumbani. Na mimi nataka kukaribisha the King of the Mountain, the sixth President of the Republic of Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua, huku Kikuyu. Amefika hajafika? Amefika nafika. Huku Kikuyu chama ni gani? Mimi ni wakili na nataka niwakumbushe demonstrations za 2024. Mimi ndio nilishika wa vijana nikawashikilia huku kotini na nikawatoa jela bila malipo. Nataka mkumbuke ile maneno. Asanteni sana. Nataka 2027 tukumbuke ile maneno hii serikali imetufanyia, si ndio? Na hapa tuliletewa affordable housing, si ndio? Je, mmepewa kazi za kujenga hizi nyumba? Mmepewa kazi za kujenga hizi nyumba? Wamama mko, wamama mko, tutashikilia His Excellency Rigathi Gachagua.
Asante. Thank you.
Wamama mmepewa nyumba. Mimi naitwa Wakili Monica Muthoni. Hii kiti ya woman representative tulete nyumbani, au sio?
Thank you.
Mtushikilie sana na wapenda sana na mbarikiwe.
Thank you. Mheshimiwa Wakili Phyllis Wangui.
Kikuyu oye! Kikuyu oye! Mimi naitwa Wakili Phyllis Wangui, ndio huyu hapa. Na mimi kwa kura zenyu na upendo wa Mungu nitakuwa woman rep mwaka wa 2027. Na mimi nataka kuwa woman rep kwa sababu lazima, lazima kidogo, lazima tulinde katiba yetu ya Kenya. Lazima Riggy G awe na maaskari wanalinda katiba, si ni hivyo? Na mimi nataka kusema hivi, katiba ya Kenya imemkubali Riggy G kusimama kama president wa Kenya. Riggy G asimame asisimame? Akuwe president asikuwe president? Kitu cha mwisho, kwa sababu shida kubwa ambayo tulipata, tumeipata pale bunge. Na waomba mfikirie sana watu ambao wataenda bunge, wakuwe watu wanaweza kuleta Sheria za kuwasaidia. Si finance bill ilikuwa bunge? Si SHA ililetwa bunge? Si impeachment ilifanywa bunge? Nawaomba mupeleke wakili Phyllis awe askari ya Riggy G pale bunge.
Thank you.
Na nikimalizia,
Thank you. Thank you, Mheshimiwa.
mutachagua nani? Mutachagua nani? Mukipata wa Muratha na Phyllis nani? Phyllis ametosha, hajatosha?
Thank you very much, Mheshimiwa.
Anaweza, ataweza.
Thank you.
Asanteni.
Mheshimiwa Mumbi Gathecha.
Watu wa Kikuyu harambee! Watu wa Kikuyu mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Mũmbi wa Gathecha, Gen Z kuma gũkũ kaunti ya Kiambu, na ndĩrahũranĩra gĩturwa kĩa Women Rep nĩguo tũcokie riri na gĩtĩo wa gĩtĩ kĩa mama kaunti. Githĩ tiguo? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Thirikari ĩno ĩtũhinyĩrĩirie biũ, githĩ tiguo? Nĩtuonetie nganga mbute mĩaka ĩyo yathanĩte, no na ithuĩ mweri 10 mweri wa 8 2027 nĩ ithuĩ tũkamonia kĩ nganga mbute, githĩ tiguo? Mnataka representation mzuri? Mnataka representation mzuri? Mama County, si useme ni Mumbi Gathecha. Mungu awabariki.
Mheshimiwa Mase Nungari.
Gĩkũyũ hoye! Andũ a Gĩkũyũ mũrĩega? Harambee! Harambee! Nĩ mũkenete nĩ gĩtungati gũka gũkũ? Nĩ mũkenete? Tũraugire kĩrĩma nĩ gĩkĩ, kĩrĩma nĩ kĩmwe. Baba nĩ ũyũ, baba witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũte Gachagua, ndĩmwĩtaga Kĩoni Ngai wakwa. Andũ a Gĩkũyũ nĩ mũĩ wĩra nĩ ndutĩte na ndĩmũcokerie ngatho tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mwarũgamire na niĩ na mũkĩhe kura nyingĩ mũno, na twarĩkia gĩthurano niĩ ndiakomire. Ũyũ nĩwe mama kaunti ũrĩa muonaga, kana itiguo? Niĩ nĩ muonaga ngiraũndi. 2027 no mũhaka tũinũkie acariti a rũrĩrĩ mũciĩ. Niĩ nĩ mũĩ ndingĩendia rũrĩrĩ na ndingĩtĩkĩra kwendia rũrĩrĩ. Your Excellency, thoko ya gũkũ ĩtongoretio nĩ machairman na chairlady Njeri wa Managu. Tugire no mũhaka mũthee arĩe matunda meko matunda macio, na tondũ na niĩ ndĩ mami no mũhaka tũthike Samu. Samu ndagaikare mocarĩ rĩngĩ. Meko andũ cia Samu.
Thank you. Asante sana. Thank you.
Mama ametosha, hajatosha? Aende bunge asiende? Hei, ngeithi cia njanjo, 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 njanjo.
Thank you, Mheshimiwa.
Hey, asante sana.
Bas, hapa tuko ward inaitwa Kikuyu Ward. Lakini kabla hapo yuko mtu anaitwa Simon Mburu. Simon Mburu ako hapa? Simon Mburu, ehe. Patia nafasi Simon Mburu.
Kikuyu oye! Semeni one term. One term. Mimi jina ni Simon Mburu Njuguna na nasimama kiti ya seneta wa hapa Kiambu na Gikuyu nĩ mũciĩ. Ni watu wangapi wanataka kiti ya seneta ikuje Kikuyu? Vijana oye! Vijana oye! Sisi tunataka kusema hivi, mafuta yetu ya Turkana William Ruto lazima arudishe.
Asante.
Semeni one term.
Thank you very much.
Asante sana.
Haya, ward ya Kikuyu, Binary Wainaina. Hayuko. Naftali Njama Gatuota. Naftali Njama Gatuota.
Kikuyu! Kikuyu! Jina langu ni Naftali David Jama Gatuota na ninashukuru Riggy G kwa kuwa mahali hapa. Watu, ombi la watu ya Kikuyu, Ni Riggy G, uende salama na urudi salama kule unakoenda.
Asante Mheshimiwa Kagwashe Simon Maina Chege.
Harambee! Nimwendete Kagwacĩ. Asante sana kwa majina, naitwa Simon Maina Chege, Kikuyu Ward. Asante sana nĩ ũndũ wa gũka na njĩra ĩno nene. Nĩmwendete gĩtungati?
Thank you. Asante sana.
Nĩmwendete gĩtungati?
Thank you.
Agĩkũyũ hoye!
Thank you. Mheshimiwa Stephen Njuguna. Hayuko. Ehe, basi.
Harambee! Harambee! Watu wa Kikuyu, nĩndamũgeithia hwaĩ-inĩ mwega. Your Excellency, our sixth President of the Republic of Kenya, karibu sana Riggy G hapa. Mimi naitwa Steven Njuguna Mwangi na ninasimama hapa katika kiti cha MCA. Yangu ni kusema tu moja.
Asante, thank you Mheshimiwa. Ni kusema tu jina na kiti ambao unasimama.
Thank you.
Mheshimiwa Poli Njeri. Mheshimiwa Poli Njeri.
Kikuyu harambee! Wamama hoye! Mimi naitwa Pauline Njeri. Mimi ndio nitakuwa mama wa kwanza kuchaguliwa hapa Kikuyu kama MCA. Na turenda kuinira our dad Riggy G rwĩmbo rũmwe. Baba witũ, baba witũ, kuma wathiĩ nĩ kwanyitanĩire. Tũrauga atĩrĩrĩ, tũrenda gĩthomo gĩa tũhũ. Harambee! Na tũninĩrwo njohi cia ibango.
Thank you. Thank you. Mheshimiwa Solopo David Mwangi.
Hey. Harambee! Harambee! Nĩtũkenete nĩ gĩtungati gũka. Nĩmũkenete? Kasongo ende asiende. Tumpatie red card. Red card, red card, red card, red card. Solopo Kikuyu MCA Ward 2027.
Thank you. Mheshimiwa Hosea Maina Wachapu.
Harambee! Harambee! Raundi hii Kikuyu ward tunasema form ni kijana na ni Maina wa Chapo. Si form ni mwacheche.
Thank you.
Igoro nĩ rĩarĩtie na raini nĩ kiria no Maina wa Chapo.
Thank you. Tumekubaliana. Ukiona mheshimiwa ameongea na anatoka kwa mkutano, huyo sio mtu wa kuchaguliwa. Hiyo ni mtu mbaya sana. Kwa sababu kama hawezi sikiza watu wengine, hafai kusikizwa hata yeye. Mheshimiwa David Kimani.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa David Kimani na nataka nikisema Riggy mnasema karibu nyumbani. Riggy G! Riggy G!
Asante mheshimiwa.
MCA Kikuyu Ward, asanteni.
Thank you. Mheshimiwa Felix Mugo Washere.
Ehe. Ehe. Ferĩ wa taxi ndĩmwĩre ũndũ mũndũ ũyũ mwathurĩirwo rĩ, ti to ti inyuĩ mwathurĩte rĩ, nĩ niĩ ndĩramũiga thĩ erwo ime ng'ong'o oke tũcemanie mundu kwa mundu.
Asante.
Asanteni sana.
Thank you. Mheshimiwa James Mwaura. James Mwaura hayuko. Tunaenda kwa ward inaitwa Sigona. Sigona Ward. Mheshimiwa Suleiman Wainaina.
Harambee! Harambee! Karibu sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sigona Ward iko represented.
Sema jina mheshimiwa.
Kwa majina ni Suleiman Wainaina Mogo, daktari wa Sigona.
Thank you.
Karibu, asante sana.
Mheshimiwa William Wamwea. Mheshimiwa William Wamwea.
Bũrũri wa itungati hoe! Kikuyu hoe! Ĩno nĩyo njamba yanyu gĩtungati gĩtagwo wa Mwea wa Gĩcini, na nĩ njugĩte andũ matikuma UDA maingĩre kĩama kĩa DCP. Kĩama kĩa DCP nĩ gĩa itungati ta Methu, Karũngo na wa Mwea wa Gĩcini kũrĩa Sigona.
Thank you.
Asante sana watu wa Sigona, asante.
Mheshimiwa Mutonya Jenga.
Kikuyu hoye! Sigona hoye!
Njĩtagwo Mũtonya wa Njenga na mwanjĩta Mũtonya wa Kameme nĩ ngwĩtĩka. Tũcemanagia na inyuĩ ũmũthĩ rũcinĩ thĩinĩ wa baratha ya Kameme, na wĩra wakwa nĩ ũmwe, nĩ wa kũgitĩra kĩama gitũ na kũgitĩra gĩtungati gitũ John Methu hĩndĩ ĩrĩa gĩtungati gĩgũkorwo gĩthiĩte kũrĩa Amerika. Nĩ tũraruta wĩra mwega.
Thank you. Thank you.
Sigona ni DCP na Mũtonya Njenga. Asanteni sana.
Mheshimiwa Manguru hayuko. Mheshimiwa Naftali Ngugi Munyaka.
Kikuyu! Kikuyu! Naitwa Naftali Ngugi Munyaka, MCA Sigona. Nataka niseme hivi, chama cha DCP tuliingia bila kushurutishwa na mtu yeyote, na tuko hapa kwa hiari yetu. Na nataka niambie Riggy G na viongozi na vigogo wote, tuseme wakati tunakuja kupiga siasa hapa mjini, tunataka watutumie na tutatumika ili tuhakikishe tumeleta viti zote hapa Kikuyu na hata hapa Central Region.
Asante.
Asanteni na Mungu awabariki.
Thank you. MCA wa Nachu Ward ako hapa. Mheshimiwa Ngaruiya.
Oye! Haleluya! Harambee! Niĩ njĩtagwo Ngaruiya na ndĩrarũgama kũrĩa Nachu Ward na kĩama kĩa DCP. Na ithuĩ tũroiga gĩtungati, karibu sana Kikuyu, na nĩ tũkwendete mũno gĩtungati.
Thank you. Thank you. Cyrus Maina wa Nachu Ward tena. Cyrus Maina.
Kikuyu harambee! Ruthegete harambee! Kamako harambee! Ngetwo Maina wa Hanuero, njamba ya Nachu. Asanteni sana.
Mheshimiwa Timothy Njoroge Kiragu.
Kikuyu harambee! Kikuyu harambee!
Kwa majina naitwa Timothy Njoroge Kirago ama Kirago Timi, nasimama MCA pale Nachu, na Nachu tunasema DCP.
Thank you.
Na mimi ni ndugu ya Methu.
Mheshimiwa, thank you. Mheshimiwa Samuel Junge wa Kiambo.
Harambee! Samuel Kiambo, Nachu Ward MCA aspirant. Gwetha kĩhiki kĩmwe.
Thank you.
Asanteni.
Mheshimiwa Michael Murungaru Mwaura Joho.
Harambee! Harambee! Michael Murugaro aka Joho, Nachua 2027, God willing.
Thank you. Thank you. Mheshimiwa Tabitha Njeri. Tabitha Njeri. Hii mambo iko sawa sawa.
Mheshimiwa Methu, tera andũ aya makire. Niĩ ndĩ mũtumia, ndiaragĩria andũ maranegena. Githĩ mũthuri ũrĩa ti mũthuri? Ta kirai hanini. Njĩtagwo Tabitha Njeri kana Tabĩ. Thengiũi mũno nĩ tondũ wa welcome gĩtungati gitũ gũkũ.
Thank you, Mheshimiwa.
Na mama anafanya kazi ama mama afanyi kazi.
Asante. Thank you.
Thengio mũno gĩtungati.
Tunaenda kwa ward ya Kinoo. Mheshimiwa Father George Kimani ni wa wapi? Father George Njoroge Kimani? Ward gani? Nash Ward.
Harambee! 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 Huyu ndio father mwenyewe anasema Rigathi anatosha. Harambee!
Thank you.
MCA Nachu Ward.
Tunaenda kwa ward ya Kinoo. Na mtu ya vuvuzela goja. Unajua karumbeta itapigwa tukienda mbinguni. Bado fika. Kimani Wanjiku.
Oya, oya, oya. Yes, huyu ni Kimani Wanjiku, former MCA Kinoo, acting MCA Kinoo, and the incoming MCA Kinoo.
Thank you.
Watu wa Kinoo, mjiandae, chama ni DCP na ninamwalika Rigathi Gachagua akirudi kutoka Amerika akuje Kinoo, maana Kinoo ndio kiingilio cha Kikuyu constituency. Asante sana.
Mheshimiwa Douglas Karisho. Douglas Karisho.
Vijana msilale, lale lale, vijana msilale, bado mapambano.
Asante mheshimiwa. Thank you.
Kwa majina ni Karichu Douglas Njoroge.
Mheshimiwa Timothy Njuguna wa Manyumba.
Kikuyu oye! Kikuyu oye! Kwa majina naitwa Timothy Njuguna ama wa Manyomba. 42 houses to that name and karibu sana Kikuyu Itungati.
Thank you.
Asanteni.
Mheshimiwa Onesmus Muturi Chege wa Zebra.
Harambee! Harambee! Mheshimiwa Onesmus Muturi Chege wa Zebra, MCA Kinoo Ward 2027.
Thank you.
Wana Kinoo, niko tayari.
Thank you.
Wa Zebra kiboko yao. Aye.
Asante wa Zebra. Mheshimiwa Wilson Kirori Kibe.
Gikuyu eh! Gikuyu eh! Wilson Kirori Kibe. Watu wanasema chama ni DCP, ishike na cia kuhurira minyonyo.
Thank you. Mheshimiwa Joseph Ndung'u wa Buda.
Harambee. Mimi ni Jose kutoka Kinoo, nasimama chama na chama cha DCP kiti cha MCA, jamaa wa boda. Si utanishikilia?
Thank you. Asante.
Haya.
Tunaenda kwa ward inaitwa Karai Ward. Mheshimiwa Julia Wanjiru.
Harambee! Gen Z mpo? Watu wa Karai mpo? Naitwa Julia Wanjiru Dorcas ama Wanjiru Ng'ang'a. Nataka kiti ya MCA Karai Ward. Na leo nataka ni mkaribishe Rigathi Gachagua, tumwambie tuko nyuma yake.
Thank you. Thank you. Asante sana.
Rigathi tosha, Rigathi tosha.
Thank you Mheshimiwa. Mheshimiwa John Ngaruiya. John Ngaruiya.
Harambee! Harambee! John Njoroge Ngaruiya mwalimu, watu wa Karae, ndio huyo mimi, John Njoroge Ngaruiya.
Sawa. Thank you. Mheshimiwa Joseph Kiarie. Nikumaliza tunamaliza. Mimi naona masaa.
Gen Z 2027 DCP itakuwa mwecheche, ni kuwafagia wote. Kwa majina yangu naitwa Joseph Mbuthia, nimesimama Karai Ward na chama ni DCP.
Thank you.
Harambee!
Mheshimiwa Ernest Njenga Kinyanjui. Hayuko. Mheshimiwa James Mwangi Wanderi. James Mwangi Wanderi.
Harambee! Kikuyu oye! Mimi naitwa Mwangi Wanderi, MCA Karai Ward 2027. Mungu awabariki nyinyi wote.
Thank you. Mheshimiwa wapi Charles Warahuka? Ako hapa. Hii Mkorino anasema naomba kiti hapa. Unajua Mkorino ni mtu tofauti na watu wengine. Hata hajajiandikisha. Simama hapo Mkorino useme hii. Unaomba simama kiti gani?
Harambee! Harambee! Mimi nasimama MCA hapa Kikuyu Ward. Nifanye kazi na Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Thank you.
Na mimi nilikuja huku kutoka Kimahore.
Asante Mkorino. Thank you. Thank you.
Hallelujah.
Hey, hallelujah.
Eli.
Wewe Mkorino hata hujasema jina yako, umesahau kusema jina.
Harambee! Harambee! Mimi mheshimiwa naitwa Jessica Ng'ethe, MCA wa Ithaka Ward. Nimekuja kuwahakikishia Nairobi sisi ndio majority. Asante sana the people's deputy president.
Haya, iko wapi Charles Warahuka? Hii watu yote hawajaitwa. Ngoja kama hujaifikiwa. Haujafikiwa ndugu yangu. Patia huyu Charles Warahuka. Ehe. Kabla huyu Charles Warahuka hajapanda, iko candidate mmoja hapa anaitwa James Mwaura.
Kikuyu oye!
Ngoja, ngoja, ngoja Charles.
Kikuyu oye! Twĩ hamwe na Gachagua. Tuko pamoja. Mimi ni Gĩtungati ya kure Gĩtaro, Gĩtaro 001.
Thank you.
Asanteni.
Iko candidate hapa anaitwa James Mwaura. Anaomba kiti ya MCA hapa. Ameandika ujumbe hapa akasema alikuwa ameenda kupumzisha mama yake in law na ni mtoto ya hapa kwenu nyumbani. Asanteni sana watu wa Gikuyu, Ngai witũ amũrathime mũno.
Haya Kikuyu oi, andũ a nyũmba itũ, cira nĩ mwega, nĩ wahĩa, twĩkarĩko. Huyu kijana Shushaina anazikwa siku gani? Eh? Ako na bill ya pesa ngapi? Eh? Ati? Haya, mimi nitapanga kwa sababu sasa siwezi kuelewa huyu ni nani. Nitatuma, nitaambia viongozi hao wangu watakuja hapo kwa matanga na 100,000.
Neguo. Neguo andũ a Gĩkũyũ. Mimi watu ya Kikuyu nimekuja Kikuyu kutafuta baraka. Naenda safari Amerikani leo usiku. Mtaniombea? Mumenipatia baraka ya safari? Kabla sijarudi, huyu Mbedho na Karoko na wengine watakuja wafanye mkutano mkubwa Kinoo, si ndio? Alafu ingine Rusigiti, si ndio? Alafu ingine Gikambura. Alafu mimi nikirudi pia nitakuja Kinoo, nitakuja Gikambura, nitakuja Rusigiti. Harambee! Nĩguo andũ aitũ, nĩguo nĩ mwanyendithia rũgendo rwega. Asanteni watu ya nyumbani, thank you. Watu ya Kikuyu, thank you. Asante sana, thank you.